Fresh.
As I told you, tumepata nafasi pia kuzungumza na Asha Baraka ambaye amestep in kwenye Refresh leo, na hivi karibuni tarajia album ya 14 kutoka Twanga Pepeta, na hayo ameyazungumza Asha Baraka na kututhibitishia. Lakini walimwengu wanadai, mama yetu, mbona kama hukati tamaa, kwa sababu unazidi kuwekeza sehemu ambayo hailipi.
Wewe ndio utazungumza hivyo. Mimi nafanya show 5 kwa wiki. Sasa show 5 kwa wiki, hata kama napata 20 20. Nikipata 20 nikihesabu leo nimepata 10,000, kesho nikipata 10,000 kwa siku 5 sio shilingi 50,000. 50,000 Mtanzania wa kawaida hali hapa. Nakuuliza 50,000 hali. Mimi kwa kutwa mimi nakula shilingi 2500 kwa siku. Chakula mimi nakula 2500 kwa siku. Sasa kama napata 50,000 au msanii wangu anapata 50,000 mfano kwa wiki, na anapata zaidi ya hizo hali. Sasa kuna mwingine, maanake hapa ulinganishe mambo ya wasanii. Hapa Tanzania kuna wasanii wakubwa. Unawazungumza wasanii wakubwa ndio unamzungumzia mtu kama Diamond Platnumz. Huwezi kumlinganisha, ndio msanii namba 1 siku zote mimi nasema.
Nazungumzia wasanii wako kwenye bendi.
Ndio nakwenda na kuonyesha mifano.
Tubaki kwa kina Chazi Baba kidogo hapa.
Sasa Charles Baba, wewe umeshamwona Charles Baba? Eh? Nenda kumuone Charles Baba. Charles Baba ana maisha yake, ana maisha ya kawaida mazuri kwa mwanamuziki.
Kwa wiki 50,000.
Anapata zaidi. Charles Baba ana gari nzuri, Charles Baba ana nyumba nzuri, Charles Baba mtunzi mzuri, anavaa kwanza anapendeza, yani ana style, ni mwanamuziki. Ukizungumzia mwanamuziki, Charles Baba ni mwanamuziki. Sema tu kuna tofauti, kuna wengine wanaenda kwenye Bongo Flava, wengine muziki wa dance. Lakini Charles Baba ni mwanamuziki, anajua kuimba, anajua kutunga, anajua kila kitu. Na maisha yake yako safi.
Wakati tunaelekea kwenye uzinduzi wa albamu yako, albamu ya Twanga. Inaitwaje kwanza?
Hiyo albamu unataka kulisikia?
Jina, nipe jina tu.
Wiki ijayo. Njoo wiki ijayo nitakupa jina.
Unaambia nini walimwengu?
Kwa sababu kuna nyimbo nyingi pale wametunga wanamuziki. Kwa hiyo baadaye huwa tunakaa kama tunasema hii albamu itakuwa na jina fulani. Wanamuziki wenyewe wanaamua. Kwa sababu pale kuna nyimbo 7 kwenye albamu. Lakini sasa pale katika ile albamu nyimbo 7 wanamuziki wataamua katika hizi albamu itwe jina gani. Unaona? Kwa hiyo wao wenyewe wanamuziki watanambia hii, wanakubaliana, ndio nakwenda nakuwa linabeba jina la albamu. Lakini nafikiria kuna kama nyimbo mbili hivi zinashindana. Kuna nyimbo moja inaitwa Push to Start na kuna nyimbo moja inaitwa Penzi Sigara Kali. Hii Push to Start ya Msafiri Diofu na hii Penzi Sigara Kali ametunga Charles Baba. Sasa hizo nyimbo tatu, hizo nyimbo mbili zinashindana. Unaona?
Sawa, mimi nataka ugonge nyundo tu, msumari wa moto kwa walimwengu wao ambao wanadhani labda pengine ungeenda kuwekeza hata kwenye mashamba ya miparachichi huko Iringa, umeendelea kuwekeza kwenye muziki wa bendi.
Mashamba bwana ninayo. Mi kule kwetu Kigoma na mashamba sio, mi sitoki Iringa tafadhali wewe. Mi natoka Kigoma Ujiji na mashamba kule ya michikichi ninayo. Mashamba ninayo mengi sana, lakini sasa huku toka nyuma nishajikomiti kuwekeza na kwenye mziki, na kwenye mziki umebeba watu na familia zao. Mimi na wanamziki na staff sasa hivi wanafika 40. Na kila mfanyakazi pale lazima ale, apate mshahara, ale nini. Kwa hiyo kile ambacho nachokitengeneza, nachowekeza, wao wanakula na familia yao. Kwa hiyo una maana mimi nikiacha mimi nimeteketeza familia 40. Huenda Mwenyezi Mungu kapanga kwamba riski zao zipite kwangu. Kwa hiyo ndio mambo ya maisha. Kila mtu riziki yake inapita kwangu. Mimi mwenyewe nilikuwa nafanya kazi shirika la bima, na maana Mwenyezi Mungu alipanga riziki yangu ipite katika shirika la bima la taifa. Okay, nimeacha na nimeendelea kuwekeza huku moja kwa moja kwenye mziki. Kwa hiyo wale ambao ninawaongoza riziki zao zinapita kwangu na tunashirikiana pamoja kutengeneza vitu ambavyo ni vizuri vitawaendeleza katika maisha yao.
Ila ukiachana na hivyo, Asha Baraka pia leo amezungumzia kuhusiana na baadhi ya wasanii ambao wanaonesha siku hizi chuki za nje nje, haswa kwa wale wasanii ambao tayari wamefanikiwa na kuendelea kimuziki. Hebu msikilize hapa.
Kumekuwa na matatizo chungu mzima, lakini nataka kusema kila msanii apambane na hali yake. Serikali imeshatoa mwanya, watu wameachiwa free wafanye kazi zao, na wameshaambiwa kwamba wataangalia namna gani ya kulinda haki miliki za kila msanii. Kwa hiyo sasa kila kikundi au kila sema Bongo Flava Watu kwenye Bongo Flava wapambane na hali zao, kwenye mziki wa dansi nao wapambane na hali zao, taarabu nao wapambane. Kila mtu ajaribu namna gani ya kuweza kutoka, atengeneze kazi nzuri aweze kusonga mbele. Waache mambo ya kutupiana lawama au mtu kuoneana wivu, sijui unamuonea mwenzio kwa sababu yeye kapasua, katumia akili, katumia ubunifu, katumia vitu chungu mzima ili kaweza kupaa. Sasa na wewe tafuta njia, tumia ubunifu, tumia akili, tumia ujue namna gani utatoka. Sio unaona fulani ukimwona mwenzako kapasua unaanza kijicho. Kwa nini huyu? Unaanza kumhesabia vitu vyake. Unaweza kumhesabia mpaka tofali za kujenga nyumba. Sijui umenielewa vizuri. Kwa nini umhesabie mtu matofali ya kujenga nyumba? Kwa nini wewe usitengeneze kazi zako? Tengeneza, kila msanii apasue na vyake, sio kuhesabiana. Umenielewa? Sijui umenielewa nimeongea hivyo.
Nimekuelewa.
Mwingine msanii mwenyewe katumia hela yake vibaya. Hakuangalia kwamba kipindi hichi mimi nimepata pesa nitengeneze, watu tunasema fainali uzeeni, nitengeneze maisha yangu yaende vizuri. Baadaye ukiona mambo yako yameenda vibaya, unaanza kufa na msanii mwenzio, unaanza kumpigilia nyundo, unaanza kumsema vibaya, unatumia nguvu nyingi kumsema msanii mwingine mbaya ambaye amepasua. Kwa nini usitumie hizo nguvu zako nyingi ukatengeneza mwenyewe kazi zako na wewe ukawa kama yule?
Hapo unamsema nani hapo?
Atajijua mwenyewe, amesikia. Si katika wasanii unatakiwa utengeneze mashairi. Mashairi yale ni mafumbo, hutakiwi kwenda na mtu direct. Kwa hiyo aliosema kila mtu hii inamgusa. Hii simsemi mtu, imguse mtu. We jitahidi, fanya kazi yako na utoboe. Acha mambo ya wivu.
Lakini tunafahamu pia recent Dully Sykes amezungumza na kumshauri Rich Mavoko ikiwezekana arudi katika record label yake ya mwanzo ambayo ni WCB ili aweze kurudi kwenye chati kama ilivyokuwa zamani. Sasa mmoja kati ya watu ambao wana neno juu ya hili ni pamoja na Asha Baraka.
WCB yuko wazi. Kama wewe ulikuwepo pale unataka kurudi, tengeneza kazi zako nzuri, fanya vizuri, nenda kaombe urudi. Si kama vile mimi Twanga Pepeta watu wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka. Sanaa huwaga haimkatazi mtu. Ndio maana unasema unapokuwa mahali umeajiriwa, kubali kile kidogo. Unajua kuna kitu kingine wasanii anakosea. Mimi okay, mimi naajiri wasanii au nakuwa na kikundi cha wasanii. Napokuwa na kikundi cha wasanii mimi tunakubaliana. Kwa sababu mimi lazima nikutengeneze wewe msanii mpaka ukue ufike pale napotaka mimi ufike ujulikane. Natumia nguvu nyingi. Natumia nguvu nyingi kukutengeneza wewe, kukubrand. Ndio maana siku hizi kwenye Bongo Flava utasikia kila mtu ana meneja wake. Yule meneja kazi yake nini? Kuna kwa mpaka anakutengeneza. Sasa mwingine ukishaona umetengeneza albamu mbili tu au na nyimbo mbili, sio albamu, maana yake albamu mbili nyingi. Nyimbo mbili tu umesikika au nini dakika mbili, basi wewe unaona yule aliyokutengeneza anakuibia. Lakini ukisahau kwamba si tulikubaliana, kama tukubaliana kila show mimi nikulipe 500,000, hizo ndo za kwako. Mimi nimepata milioni 2, nimepata milioni 3, nimepata milioni 6, sio za kwako. Kwa hiyo na mimi nahangaika ili kufanikisha, kama ni show au ni nini, lazima nikutengeneze, nikupeleke studio, nikutengeneze mavazi, nikutangaze, nifanye vitu chungu mzima. Na wengine tunakubaliana mpaka nyumba na kulipia kodi ya nyumba. Wengine tumewanunulia mpaka vitanda, wengine tumewanunulia mpaka magodoro, shuka za kujifunika. Alafu sasa wewe ukishapata jina unasema mimi nilikuwa mwizi. Sasa unakuwa mwizi vipi? Wewe tulichokubaliana si nimekupa. Zingine zangu mimi nimetengeneza, ni biashara ile. Nipe nikupe, wewe cha kwako nimekupa. Kwa hiyo rizika na kile nilichokupa. Sasa ndo pale utakuwa wewe hujajitengeneza vizuri, unaamua kuondoka sasa. Oh, nachukuliwa hela mimi sijui nini, naibiwa, sijui zimepatikana pesa nyingi, hujui kama huku ulitengenezwa, watu waliingia gharama paka ukapata jina. Sasa unapokuwa umekwenda kule umefeli, sasa ndio unapoanza kulia sasa. Mtu anaanza kulia sasa, hapa analia na Asha Baraka. Oh, Asha Baraka sijui kafanya nini, unaanza kunihesabia mimi mali zangu. Mimi nilitunza, hata kama nimepata 500 mimi natunza. Ile 500 ina thamani, mimi naitunza. Wewe wakati wewe una jina unatumia ovyo zile hela zako. Alafu unatoka kwenye grupu yangu. Ukishatoka kwenye grupu yangu unaenda sehemu nyingine kule unafeli maisha. Ukishafeli maisha hujui kama huku na umri unaongezeka. Labda kwangu ulikuwa wakati huo umekuja kwangu na miaka 20, unaenda kwingine miaka inaongezeka huko. Utakwenda huko na miaka 30, 35, Unajikuta wale ulioacha huku kwangu wameadvance, wewe huna hata pakulala, godoro huna.
Refresh.